Siku yake ya harusi alilichanachana na kuliharibu gauni la gharama sana. Wewe, kwa nini unafanya mambo ya ki...
Kamwe sitavaa hili gauni.
Akawaonyesha picha zinazomuonesha bwana harusi mtarajiwa yuko lodge na mdogo wake. Baba wa bwana harusi mtarajiwa alikasirika. Twanga kofi! Nisamehe sana kwa niaba ya mwanangu, kitendo alichokifanya sio cha kiungwana. Naomba tuahirishe hii ndoa.
Kwa sababu tumeshampa MC advance, haina haja ya kuahirisha hii ndoa.
Ananinyoshea mimi.
Naomba niolewe na kaka wa bwana harusi mtarajiwa.
Huyu dada kazaliwa upya. Kwenye maisha yake yaliyopita alikuwa anampenda sana mume wake, lakini mwamba alitembea na mdogo wake. Mume wake na mdogo wake walimdhulumu mali zake zote na kumpa mateso ya kila rangi. Alipokuwa anakaribia kukata roho, kaka wa mume wake alikuja kumwokoa. Kaka wa mume wake alipigwa bisu la tumbo. Baada ya kuzaliwa upya, ameamua kulipiza kisasi kwa kuolewa na kaka wa mume wake ambaye anampenda kweli. Uamuzi wa binti ulimshangaza kila mtu. Binti, nakuomba fikiria tena, mwanangu mkubwa ni kicheche sana, huyu ni zipu mbovu, huyu ni fisi, anakula mifupa hadi nguniani.
Baba, na uhakika na maamuzi yangu, sitajutia.
Hawakuhitaji suti wala gauni. Bibi harusi alifunga ndoa akiwa amevaa shati la dogidogi. Baada ya harusi alisimuliwa maisha ya zamani ya mmewe. Mume wako alipokuwa mdogo alikuwa mtundu mtundu sana. Kuna siku alizama kwenye maji, ilibaki kidogo apige selfie na malaika Israeli. Akaathirika kisaikolojia. Kutoka siku hiyo anaishi kama kila siku ni siku yake ya mwisho hapa duniani. Wakati mwanamke anamwonea huruma mshikaji, mfumo wa kisasi ukaanza kufanya kazi kwa bahati mbaya. Mfumo ulimpa nguvu ya kubadilisha aina ya maisha ya mumewe. Binti alifurahi sana, akaenda moja kwa moja baa kumtafuta mume wake. Dada aliigiza kama analia mbele ya mshikaji. Sitaki kuwa mjane ujanani. Machozi ya binti akamfanya mshikaji awe soba. Wife, nakuahidi kuanzia leo sitakunywa tena pombe, sitavuta bangi, sitavuta shisha, nitakuwa navuta tu oxygen. Nitakusikiliza wewe tu. Akamchapa hagi mujarabu. Je, jamaa ataweza kweli kubadilika? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka, hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea aliyempenda dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story ya jamaa aliyetembea na wadada watatu kutoka kwenye familia moja bila wao kujuana. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji aliyetakwa na binti mwenye pepo la ngono. Nataka kujua kama mchungaji alitoboa au la. Story nzima iko hapo chini, haina part 2 wala nini. Naomba like, share, subscribe, comment. Usipotaka usisubscribe, usicomment, usilike. Simu ni ya kwako, bando ni la kwako, sikupangi cha kufanya. Kama u mwenye hasira za karibu, acha kuangalia shorts, focus kwenye movie za kuanzia dakika 30 kuendelea. Ukiangalia shorts utanifokea hapo kwenye comment, nita panic, nita mind mi last born huwa sifokewi, nitafuta hiki kichannel, tutakosa wote burudani. Asante kwa kutazama FredFlix TZ. Hakuna FredFlix bila wewe.